Nitaomba usimame kwa heshima. Studio, niletee mtumishi wa Bwana atakaye nena kwa dakika chache maneno ya Mungu yenye utukufu. Tusimame sasa wakati tunamleta mtumishi wa Bwana mahali hapa. Ongeza yale makofi yako ya juu tu. Nipende utambebea vitabu vyake. Sijaona makofi huko.
Nimemwona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemwona, nimemwona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Yuko asiyebadilika. Makofi hayatoshi, tumwambie Mungu.
Kaka na dada wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Twende sasa. Cheza cheza kidogo. Aha.
Nimemwona, nimemwona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Sisi tumemwona asiyebadilika, wewe umemwona? Haya, cheza basi kama umemwona.
Mume wako anaweza badilika, ila Yesu hawezi badilika.
Nisikie kigelegele kwa Yesu.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Cheza cheza mbele za Bwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Wamama kigelegele mmeacha wapi?
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Mwambie Yesu usiyebadilika.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asante sana studio. Amen. Tulia sasa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako ni Jehova. Asante kwa ajili ya watu wote ambao wamekusanyika mahali hapa. Jehova, ninaamini umewalinda watu wako na kuwatetea kwa mkono wako. Saa ya neno lako takatifu, namleta mtumishi wako Roho Mtakatifu, acha wewe uongezeke, acha yeye apungue. Roho Mtakatifu, ukawe ndiwe mwalimu wa kutufundisha, nasi tuko tayari kabisa kusikia kutoka kwako. Nimeacha yote katika jina la Yesu Kristo, nisaidie kusema amen.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbona tumepoa na leo ni sherehe jamani. Haleluya. Amina. Nipende kumshukuru mchungaji wa mahali hapa, mama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi kwa ujumla na kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninaenda kuwaletea neno kwa ufupi sana kwa sababu muda wetu hautoshi. Amina. Amina. Somo langu linatoka katika Waefeso 6 mstari wa 3. Naomba nisomee msomaji.
Amen.
Amina.
Kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 3 naye imeandikwa, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amina. Amina.
Amen.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Somo langu tuandike ni utii katika moyo. Utii katika moyo. Amina. Utii katika moyo kwa wazazi, walezi, watoto. Tuwe watii katika moyo. Utii katika moyo ni unafundisha kuwa na heshima. Ukiwa mtii utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amina.
Nifungulie kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12, msomaji wangu.
Amen. Kutoka sura ya 20 na mstari wa 12 nayo imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amina.
Amen.
Amina. Leo ni siku ya watoto wetu. Watoto wetu, leo ni siku yetu. Lakini katika Bwana, ukiwa mtii, ukiwaheshimu baba yako na mama yako, utakipata kibali mbele za Mungu. Watoto wetu tukiwatii wazazi wetu, nikiongea na watoto wetu, tuwatii wazazi wetu tupate miaka mingi. Tukiwa watii watoto wetu mbele za Mungu, kuna baraka nyingi. Ukiwatii wazazi, ukimtii Mungu, kuna baraka nyingi katika utii. Amina. Nifungulie Wakolosai 3 mstari wa 20 hadi wa 21.
Amen. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21 na imeandikwa, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Amina.
Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Amen.
Amina. Watoto wetu, somo letu linasema katika utii. Tunaongelea katika utii kwa watoto, kwa wazazi, walezi. Watoto wetu tukiwatii wazazi wetu, tukiwatii wazazi, tutapata heri. Watoto wetu tuwe watii kwa wazazi, tutapata baraka. Wazazi na walezi, watoto wetu wanahitaji kutia moyo. Watoto wetu wanahitaji kutiwa moyo hata wanapokosea. Ukimtia moyo mtoto utamjenga. Watoto wetu wanahitaji kutiwa moyo. Somo letu linasema katika utii. Tukiwatii wazazi, wazazi tuwatii pia watoto, tuwaheshimu. Wazazi tunachukua fursa kwamba mimi ni mzazi, hata nitakapomfanya mtoto vyovyote. Amina. Wazazi, ninawasihi wazazi wetu, wazazi kwa watoto, walezi, kwamba kuwalea watoto inahitaji moyo. Pia kuwalea watoto katika maadili mazuri ninampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linasema katika utii. Amina. Msomaji wangu nisomee Yakobo 1 mstari wa 21, wa 27.
Amen. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 27 na imeandikwa, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima. Dini iliyo bora ni kwenda kuwatia moyo watoto yatima. Kuwatia moyo watoto yatima kama hivi. Kanisa hili limewakaribisha watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Watoto yatima hawakupenda kuwa yatima. Kuwatia moyo watoto yatima, haijulikani kwamba mimi leo nipo, kesho sipo. Watoto yatima wanahitaji kutiwa moyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanahitaji kutiwa moyo. Watoto yatima wanahitaji kutiwa moyo. Hawakupenda wawe kama hivi, hawana wazazi. Lakini watoto yatima tuwatie moyo. Wazazi na walezi tuwe watii katika watoto yatima, kwa sababu Wanahitaji kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto yatima wanahitaji pia malezi. Tunavyowalea watoto wetu, pia watoto yatima tunahitaji tuwalee kama tunavyowalea watoto wetu. Watoto yatima wanahitaji kulelewa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu linagusia sana kwa watoto yatima. Wanahitaji kutiwa moyo watoto yatima. Watoto yatima, kuna baraka kwenye sadaka ya watoto yatima. Tunapaswa kwenda kuwatembelea watoto yatima. Tunapaswa kwenda kuwaona watoto yatima. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi na walezi, ukijitoa katika watoto yatima kuna baraka.